Ruto, njia yenye tu moja umebakisha kuwa nayo ni uresign hiyo kiti na uangalie Sugoi. Hakuna kitu ingine Ruto umebakisha hii Kenya. Wachana kuendelea kujipiga vifua kila siku. Juu ukiendelea kujipiga kifua hivi hautaweza kurani hii Kenya. Resign tu kiti roho safi na uangalie njia ya Sugoi. Saizi madaktari wamegoma na hutaki kushughulikia hao madaktari. Wewe tu ni ujipige kifua ukisema sijui watu wanapingana na mambo zako kwa X, wataki hata kukuongelea. Hiyo ndio kitu yenye tu iko na wewe. The same way watu wanakufa kila siku, lakini wewe hiyo mambo ya SHA unaendelea kuipiga kifua ukisema unataka kuirudisha hiyo SHA, unataka iendelee, lakini kuna mtu Mkenya ako hapa ground ajui venye hiyo SHA inafanya kazi. Tena Ruto the same way, unakuja hapo unaambia Mkenya, kuna Mkenya hajawahi fika airport. Ni ukweli tunaitikiana na wewe, lakini ushuru yake imefika hiyo airport. Ushuru huo Mkenya imefika hiyo airport, lakini wewe unaendelea kumaliza hizo ushuru za watu ukisema unataka kurudisha Adani. Ruto, kitu ingine tena Ruto, bado kuna hii Nairobi iko hapa, mkiona Sakaja, hii Nairobi ni chafu sana, but nyinyi mnachukua pesa za hawa raia mnaziweka kwa mfuko bado. Ndio nakuambia sisi maandamano hatutatokea tena kwa street venye ulikuwa unaona tunatokea. Sisi tutabishana na wewe mpaka kwa X, mpaka siku yenye utapunguza hiyo kifua yako. Tutakugodha kwa hiyo X kila siku. Hakuna Subaru ikuja tu ina huo. Wacha tukuambie ukweli Ruto. Ruto, mpaka siku yenye utakuja usikiza hawa mama. Hawa mama walikupatia kura, lakini soko hutaki kuwajengea, soko hutaki kuwabebea, hautaki kuangalilia masoko. Na hawa mama ndio ulikuja ukawaambia bottom up. Saizi bottom up yako imeanza imegeuka, imekuwa bottom down. Hiyo ndio kitu yenye iko saizi. Unaangalia watu wenye wako juu, lakini watu wako down hautaki kuangalia, ndio unaomisha zaidi na tax. Wacha tukuambie, alafu tena wacha tuingie kwa mada next. Next ilikuwa ni nani ati mnasema Matiang'i hataweza hii kitu, hataweza kutoa Ruto. Mimi Ruto anatoka usiku na mchana. Hakuna kitu kingine ati tunaongelea juu ya Matiang'i. Matiang'i ndio anakuja kutoa huu mtu, na kura za Mkikuyu ziko ready kupatia Matiang'i, na Gen Z bado wako. Majenzi kwanza, sisi tunasimama right na Matiang'i siku zote, na Matiang'i penye huko wewe ndio mtu mwenye umefanya Gen Z tumekuwa na right way yetu za kujiongelea, ndio umefanya zaidi, tumekupenda Matiang'i. Kuja tupeleke huyu mtu Sugoi ya zege, tumgodhe asubuhi na mchana.
We Ruto.
Huyu mtu hatumnauo azege njia yake, hatubambi. Juu ndio anasumbua kila mtu hii Kenya.
Kaa tu hivyo, oya. Kaeni tu hivyo, oya. Tulia, kaa tu. Oya, kaeni chini. Oya, kaeni vizuri. Wewe nani oya, kaeni vizuri, ni mgeni. Oya, kaeni. Oya nani?
Hiyo ndio kiti yetu.
Oya, songa hapo, oya muda.
Hiyo ndio kiti anakalia.
Oya, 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 wewe nani oya? Oya nani oya? Haya, oya nani akishaingia sasa hivi? Oya akishaingia sasa hivi.
Karibu, karibu, karibu. Oya, oya.
Oya amka.
Amka hapo.
Jamani mlevi hadi ananisumbua.